Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mbukuzi wa soka Hamis Kabwe. Hapa tunakwenda kujadili kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Simba Sports amecheza jana dhidi ya Mbeya City, ushindi mnono wa chuma tatu. Bajaber akiingia kambani, Jonathan Sowah pamoja na Starboy Morris Abraham akifanya hivyo. Lakini pia Young Africans na wenyewe walicheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate pale KMC Mwenge, wakaibuka na ushindi wa chuma 2-0. Magoli ya Prince Mpumelelo Dube ameondoa gundu kwa mkwaju wa penalty, lakini pia Pacome Zouzoua fundi amewarejesha pia Jangwani kwa idadi ya chuma mbili. Mbukuzi wa soka, tunakwenda kuzungumza mengi, hususan ni kile ambacho tumekiona katika michezo hii miwili ya jana. Kubwa kuliko ni sajili mbalimbali ambazo zilifanywa na vilabu viwili. Wewe unaona kabisa dirisha linakaribia Januari ile pale. Performance wise kwa mechi kadhaa ambazo amecheza, tukianza na Simba Sports, unaona nani apate mkono wa kwaheri, nani aendelee kusalia Simba Sports Club? Then hivyo hivyo tutazungumza kwa upande wa Young Africans. Mbukuzi wa soka, tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza uko poa?
Nipo poa ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Safi, kwema?
Ah, kwema kabisa. Ah, kwema kaka.
Freshi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Au sio? Maji umekunywa?
Mambo mengi. Ah, maji nimekunywa kaka, niko vizuri.
Director muongeze maji na juisi bwana, mbukuzi wa soka tufanye kipindi huku ana enjoy. Au unasemaje?
Twende kazi, twende kazi.
Bwana, Simba Sports jana wameshinda goli 3-0, lakini tunachotaka tuzungumze hapo katikati ni sajili ambazo zilifanywa msimu huu kuanza, wakina Bajaber, Neo Maema, Morris Abraham na wengine wengi, Jonathan Sowah ambao wako pale. Nani unaona akatwe, alimwe, apewe mkono wa kwaheri dirisha dogo linapokaribia, aondoke, kwa maana ya kwamba ni sajili ambayo imefeli. Tuanzie hapo kwa upande wa Simba Sports.
Kama hilo ni swali gumu, ni swali gumu kwa sababu uongozi wa Simba hivi sasa ni kama vile haupo sawa hivi. Sio ni kama vile haupo sawa. Kuna mpasuko fulani hivi, lakini pia wachezaji wanavyosajiliwa Simba kuna namna ambavyo wamekuwa wakisajiliwa kwa, yani kila mtu anasajili kivyake. Kama umfuatilia hicho kitu unakuta huyu anasajili hivi, huyu anasajili. Yes, unasikia kuna kamati ya usajili, lakini ukifuatilia unakuta kwamba kuna mabwanyenye ambao ndo wanatoa hizo fedha wakichangiwa na Mo Dewji ambaye mara kadhaa amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya kununua wachezaji. Sasa napata shida kidogo, napata shida kwa sababu kuelekea dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwaangalia kwa haraka haraka unaona kabisa hawezi kuipeleka Simba pale ambapo wanapataka. Sijui vizuri?
Kuelewa hapo. Nasubiria tu mtaje ni nani hapo.
Kuna baadhi ya wachezaji. Ila ukilifikiria daraja la Simba unaona ndio aina ya wachezaji ambao wao Simba wataenda tu kuwachukua hata kwenye dirisha dogo.
Kwamba wanaweza wakawaacha then wakarejesha wale wale.
Kwa sababu hapa katikati Simba kwenye madirisha mengi hapa katikati wamesajili wachezaji wenye quality inayofanana. Kama mfuatilia hiyo trending. Yaani wanaita mchezaji huyu anafanana na huyu. Bado hawajapata wachezaji wengi ambao ni tofauti na wachezaji wengine. Sijui umeelewa vizuri, kutokana na daraja lao. Sasa ili Simba ili mimi ni kujibu swali lako wewe, Simba wa wakati wachezaji gani, wawalete wachezaji gani, ni lazima nijihakikishia kwamba bajeti ya Simba kwenye usajili dirisha dogo inazidi hata bilioni 12.
Lakini Kabwe tuachane nao na bajeti zao.
Basi scouting.
Tu.
Sasa ukifanya scouting ndio tunarudi pale pale kwamba Simba ni klabu yenye level ya kati ambayo inafanya scouting. Wanasajili wachezaji kama kamari. Waje wafanikiwe ama wafeli, ambapo wakiacha hao wachezaji kwenye dirisha dogo ina maana ni hasara. Wakileta hao wachezaji wengine na wasipo click ni hasara nyingine, kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan, waliwaleta dirisha dogo.
Hasara mara mbili.
Alafu kama unakumbuka.
Wakati huo waliwaacha akina Saido sijui. Akaja na bora angebaki Saido.
Alafu Warandi walivyoletwa Randi
Mama.
Walivyoletwa wakina Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan, dirisha kubwa wakaenda tena wakaachwa tena. Akaletwa Leonel Ateba Mbida na Steve Desse Mukwala.
Teka la goli.
Leonel Ateba Mbida akaachwa tena. Kaongezwa Jonathan Sowah, kaongeza na Suleiman Mwalimu.
Sele Mwalimu.
Umeona? Kwa system hii ya Simba wanayosajili ya nandi ya kunandia kutumia scouting, tuseme ya kubahatisha. Umeona? Binafsi siamini kama wanatakiwa waache mtu dirisha dogo, ila kama wanaweka budget labda ya bilioni 10 dirisha dogo kwa ajili ya kusajili hata wachezaji watatu tu, hata wachezaji ngapi
Watatu.
kwa ajili ya kushindana, labda kuhakikisha kwamba hizi mechi 4 zilizobaki za klabu bingwa barani Afrika wanashinda na kuchukua ubingwa wa Afrika, yani kwenda kutafuta wale wachezaji ambao ni exceptional. Bilioni 12 wachezaji hao,
Watatu.
naweza nikakutajia baadhi ya wachezaji ambao kweli wanaweza wakaachana nao ili wawaingize hao wachezaji, ila wasiwasi wangu unakuja kwamba nitakutajia hao wachezaji, lakini nikishakutajia hao wachezaji, scouting ya Simba inajitosheleza kwenda kuwafanyia replacement hao wachezaji na kuwaleta wachezaji ambao wenye hiyo quality kuzidi waliondoka.
Lakini Kabwe, wewe wachezaji wa Afrika wengi si unafahamu na ligi zao unazifuatilia.
Nazifuatilia ndio.
Ingua huku Simba unasema wakimpata kama fulani na kwa unyama zaidi.
Kwa mfano
Wao watafikiria sasa hela wanayo au la?
mimi na wewe tukiongea ukweli, tulitegemea kama Jonathan Sowah anaweza kaanza kwenye level ya chini kiasi hichi.
Hakuna aliyetegemea.
Hakuna alitegemea kutokana na performance ya msimu uliopita.
Uliopita. Yes.
Alikuwa na performance bora sana. Lakini msimu huu ukiangalia unaona kaanza slow.
Slow, slow sana.
Umeona bado, yani kaanza slow slow.
Msimu alikuwa ana wastani wa kila mechi anafunga goli moja.
Sasa unaweza kumwacha Jonathan Sowah?
Tumia hapana, sijui wewe. Mimi siwezi kumpa panga.
Haiwezekani. Okay? Suleiman Mwalimu Simba amemchukua kwa mkopo. Ni Mtanzania, hawamlipii vibali ila wanamlipa mshahara. Kwa unavyomuona Suleiman Mwalimu, unaweza ukamwacha?
Mbona kabla unanipa mtihani?
Sio nakupa mtihani, najaribu yani kwa level ya Simba, yani tuzungumze kwa level ya Simba.
Mimi binafsi kwa level ya Simba, mimi binafsi kwenye eneo la strikers siwezi kukata hata mmoja. Kwa mimi hapa.
Umeona sasa, ndio uone ugumu wa swali lako ulioniuliza mimi sasa. Kwenye eneo la ushambuliaji huwezi kumkata hata mmoja. Lakini mimi nikiangalia Simba inabidi wapunguze mshambuliaji mmoja.
Soa.
Wabaki na washambuliaji wawili. Yaani anaweza akabaki hata Suleiman Mwalimu, akabaki na Jonathan Sowah.
Soa. Desi umemla kichwa.
Yes, Desse Mukwala akaondoka. Wakabaki hata washambuliaji tu wawili. Mimi sioni haja ya kuwa na washambuliaji watatu. Mimi binafsi ukiniuliza hivi. Kwa sababu mimi naamini magoli mengine yanapaswa kuchangiwa na viungo washambuliaji.
Na viungo washambuliaji of course.
Kwa hiyo kama unamkata nandi Steve Desse Mukwala, ingia sokoni, nenda kamtafute kiungo mshambuliaji bora. Tenga hata bilioni 2. Nenda kamtafute kiungo mshambuliaji ambaye ana ubora mkubwa.
Mchezaji mmoja bilioni 2.
Mchezaji huyu mmoja bilioni 2 au hata bilioni 1 Simba Sports Club.
Kabwe. Simba Sports kutoka Tanzania.
Yaani sio ndio nakwambia, si ndio nataka kufika level hizo kubwa. Yaani huwezi kufika nandi, huwezi kufika mbinguni, huwezi kufika tuseme peponi ama motoni kama hujafa.
Kama hujafa.
Sio vizuri.
Ndio.
Sasa ili Simba wafikie hiyo level ambayo wewe unaniuliza hapa ya kufanya vizuri kimataifa, wawe timu ambayo ni tishio. Kata Steve Desse Mukwala. Ukishakata Steve Desse Mukwala, tenga bilioni 2. Tenga bilioni ngapi? Bilioni 2 au bilioni 1. Katafute kiungo mshambuliaji exceptional ambaye anazidi mpaka daraja la mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Sio vizuri? Yaani aje aende akatoe competition mpaka kwa star wa nchi hivi sasa Pacome Zouzoua. Yaani aende akatoe competition kwa sababu hata Pacome Zouzoua Young Africans ni scouting walioifanya ambayo haijawalipa juzi jana, wamekuja imeweza kuwalipa sasa hivi. Lakini ukiwaambia Young Africans kamtafute mchezaji kama Pacome Zouzoua hawampati kirahisi. Unanielewa vizuri?
Itachukua muda kidogo.
Unanielewa vizuri? Hata Max Nzengeli pia ni scouting. Ukiwaambia Young Africans sasa hivi nenda sokoni katusajilie mchezaji ambaye ana level kubwa Kuliko Max. Yaani kwa kutumia scouting tu.
Au tu amtafute hata kama Azizi. Sikaondoka juzi na amefeli.
Ehe, umeona sasa kwa mfano kama Aziz Ki quality yake. Wamewadanganya hapa watu sijui AI machine sijui Doumbia sijui nani, lakini Doumbia hakuna kitu kaka, tuongee ukweli. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo ngoja tusihamie kwa Yanga, tusihamie kwa Yanga.
Bado hajafikia. Si ndio nakwambia?
Naona kama unaanza kuwakata huko.
Ndio nasema sasa bilioni ngapi? Bilioni 2. Ama bilioni 1 waenda katafute kiungo mshambuliaji. Huwa kata Steve Desse Mukwala. Acha Suleiman Mwalimu, acha Jonathan Sowah.
Acha sasa. Tunakuja eneo la katikati kama.
Eneo la katikati viungo wamezidi kuwa wengi, alafu wanafanana sana.
Kagoma Kante.
Kagoma, Kante, Nabi Kamara, wana yule bwana mdogo Semfuko Charles, kuna wachezaji wengine.
Kwa hajacheza hata mechi moja ni
Sio kuna viungo wengine hawezi kupata hata hiyo game time. Kumbuka Mzamiru pia naye yupo.
ndio tulimsahau Kiunga.
Bora vizuri. Kata Mzamiru, toa, weka pembeni. Unaangalia pale. Unaangalia kwenye eneo la kiungo, Awesu Awesu, kata Awesu Awesu, weka pembeni.
Awesu Muzamiru tunakata.
Kata Mzamiru Yassin, weka pembeni.
Wawili hao.
Alafu unaangalia kata Jean Charles Ahoua, weka pembeni.
Ne? Maema
Neo Maema hapana.
tunamwacha.
Neo Maema muache. Ana uwezo kucheza kama deep line playmaker, anakupa kitu tofauti. Kwa hizi mechi nilizomuona wanakuja kumchezesha chini na kwenye double pivot, wamwache. Atawapa kitu tofauti.
Kwa hiyo katikati hapo anacheza hao, unakata hao wanne hao.
Kata Ahoua, kata Awesu Awesu, kata Mzamiru Yassin.
Wameisha kukata. Mtaka mkate Kibu. Mtaka mkate Mpanzu.
Hapana, huwezi kuwakata.
Wameisha. Wakina Semfuko wangewaacha tu wakapate game time mbele huko.
Semfuko Charles kama huwezi kumtumia, mpeleke kwa mkopo. Kama nani? Kama Saleh Karabaka. Ama afike kwenye uwezo wa Kapombe. Sijui umeelewa vizuri. Afike kwenye uwezo wa Kapombe ama azidi uwezo wa nani?
Wakapombe.
Wa Kapombe. Hapo mimi nakuhakikishia Simba Sports Club afu naingia sokoni sasa, nenda katafute viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa kwa bei kubwa, yani kuanzia bilioni 1 kwenda mbele. Hata wachezaji watatu tu walipress hizo nafasi.
Walipress nafasi hizo.
Wachezaji watatu tu.
Sababu nataka tuhamie hapo Jangwani.
Watatu tu. Watatu tu. Alafu kwenye kiungo kile cha chini, of course ushamtoa Semfuko Charles.
Hali wengi tumewakata hapo.
Yeah. Of course tafuta wachezaji hata watatu tu wa bilioni 3 kwenda mbele. Unaweza ukapata kitu tofauti.
Kwa upande wa wananchi Young Africans, naweza nikakutajia hata wachezaji wapya ambao wameingia. Celestine Kwa, the AI, Momo Doumbia, subiri basi Kabwe. Mbona unatoa mapanga makubwa namna hiyo? Momo Doumbia, lakini wakina Edmund John, Offen Chikola, mbele kule kuna Andy Bobo Boyeli, kuna Zimbwe Junior Shabalala pembeni, kuna kina Balla Conte Musa eneo la katikati na wengine wengi ambao wamesajiliwa dirisha hili. Yupi ameclick? Wapi tuwape mkono wa kwaheri?
Celestine Ecua kata. Weka bilioni 2, katafute kiungo mshambuliaji ama winga ambaye anaweza akakupa kitu tofauti. Yaani amzidi Pacome ama afikie uwezo wa Pacome. Ukimleta kiungo mshambuliaji ama winga ambaye hajamzidi Pacome au hajafikia kiwango cha Pacome, umefeli. Kata. Si umeelewa vizuri? Mohamed Doumbia amefeli, kata. Hana uwezo wa kumfikia Aziz Ki.
Celestine Ekua.
Nenda katafute sasa kiungo mshambuliaji ambaye atamzidi Aziz Ki ama atafika uwezo wa Aziz Ki kutokana na sasa weka hapo at least hata bilioni 2. Bilioni 2 katafute huyo kiungo mshambuliaji. Hata Aziz Ki akimwangalia huyo kiungo anasema hata mimi sikuwahi kufika kwenye level hizi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Doumbia kata. Nani?
Ecua, Celestine Ecua, Dudu Sawa.
Sisi nimekwambia kata, yani hajafikia.
Umepita naye?
Kata.
Kuna Boyeli mbele kule.
Andy Boyeli, yani usijiulize nyuma. Kata, yani usijiulize sijui ni kata. Tafuta mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumzidi nandi Fiston Kalala Mayele ama afikie uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Sasa hapo inahitaji hata bilioni ngapi? Hata bilioni 2 au bilioni 3 au bilioni 1.
Nne hizo.
Hata kama utafanya scouting, katafuta hata bilioni 1 mshambuliaji wa maana, mshambuliaji moja la maana yani.
Ina striker mmoja.
Wakuja kuja kumnandii kumpa challenge Prince Dube. Umeelewa vizuri? Prince Dube wewe mpe muda. Umeona, mpe muda kwa sababu anaonekana mshambuliaji mzuri, lakini nenda kamtafutie upgrade yake. Kwa hiyo Andy Boyeli kata. Kata.
Musa Bala Conte kiungo wa boli.
Wampe muda.
Huyo umempa muda?
Mimi nampa muda.
Kuna vitu umeviona.
Yeah, of course, mimi nampa muda. Lassine Kouma mimi nampa muda. Sio vizuri eh?
Katikati hapo.
Yeye katikati hapo.
Hamna mpya mwingine tumemwacha hapo juu.
Katikati hapo mimi nampa muda.
Viungo washambuliaji wa kizao.
Mzuri. Kati ya Lassine Kouma na Balla Conte, msubiri kwanza hapo. Kwa sababu Duke Abuya anapambana peke yake. Balla Conte kata. Nenda katafute upgrade yake ili aje kumchallenge either Duke Abuya ama wacheze pamoja. Yaani tafuta double pivot ya Duke Abuya. Simula vizuri eh? Ya, kwa sababu inaonekana kabisa ameshindwa kumchallenge. Alafu Lassine Kouma mpe muda.
Mpe muda. Pembeni kuna wakina Offen Chikola, kuna wakina Edmund John na yeye ni maingizo mapya.
Offen Chikola ni mzawa, mpe muda.
Edmund.
Edmund John mtoe kwa mkopo. Usimwache moja kwa moja, mtoe kwa mkopo.
Lakini mara nyingi Young Africans wakimtoa kwa mkopo ndo harudi huyo.
Sasa asiporudi hilo ni tatizo lao wao wenyewe. Lakini mtoe kwa mkopo Edmund John apate game time, baada ya hapo fresh.
Tunaendelea kwenye eneo la backline ya Young Africans. Shabalala Zimbwe Junior ni usajili mpya.
Ndio usajili ambao umefanikiwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans, huwezi kuukata huo usajili.
Kwamba usajili mzima wote ambao engineer kaufanya.
Usajili wa Shabalala umefanikiwa zaidi, umeclick. Yaani of course ni ndio usajili bora kwenye kikosi cha Young Africans Shabalala. Umeona eh? Shabalala amekuja kumpa challenge kweli kweli Chadrack Boka. Chadrack Boka kuna muda akiingia unaona hivi jamani mchezaji au mcheza makirikiri? Umeona? Kuna muda anakimbia anapiga cross za ovyo. Lakini muangalie Shabalala anapoenda kunandi kwa overlap, utulivu wake, umeona? Lakini kitu kingine ambacho amekiongeza zaidi, naona kuna muda hata kwenye kuzuia amekuwa akifanya vizuri sana. Umeona? Hata jana nakumbuka alipoingia 1-2 aloifanya na Duke Abuya. Unaikumbuka alozalisha goli la pili la Pacome Zouzoua.
Ndio, hadi goli ile.
Sasa ule ndio tofauti wa Shabalala na Chadrack Boka. Kwa hiyo kwangu mimi kama kuna usajili bora ambao amefanya Young Africans kwa msimu huu, basi ni usajili wa Mohamed Shabalala Zimbwe Junior. Huwa hakuna kukata. Hakuna kukata. Waache wapigane pale.
Na kwenye eneo la backline kwa ujumla, eneo la uzuiaji kwa ujumla, kuna Frank Assinki ni ingizo jipya, lakini yuko Mwamnyeto pale, yuko Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Israel Mwenda, lakini inavyosemekana pia Januari huenda jamaa akarudi ya Kouassi Attohoula.
Yeye na Chadrack Boka waache wapigane. Sasa inategemeana. Sijui wao Yanga. Kama wanamuona atarudi na atakuwa katika kiwango kizuri zaidi, wa kumkata pale ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari kata. Umeona? Anabaki Israel Patrick Mwenda, anabaki na Attohoula Kouassi Yao kama atarudi kwenye kile kiwango chake. Subira vizuri. Ila kama hakurudi kwenye kile kiwango chake, hakuna haja ya kujiangalia mara mbili mara tatu, kwa sababu Young Africans sio timu ya kulelea watu, ya kulea watu. Young Africans ni timu ya mpira, inahitaji mafanikio. Kata. Kata. Umeona? Tafuta beki mwingine ambaye ni upgrade ya Attohoula Kouassi Yao. Weka pale aende akamchallenge Israel Patrick Mwenda. Unafanikiwa.
Wanaye pia Djigui Diarra, Khomeini Abubakar, lakini Abu Talib Mshele ambaye jana alipata wasaa wa kucheza.
Wale waache.
Wote watatu.
Ya wote watatu waache. Waache, wote watatu waache. Kwa sababu eneo la goalkeeping ni sensitive sana. Kwa sababu huwezi kupata nafasi mara kwa mara. Umeona, huwezi kupata nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo Djigui Diarra kwa ubora aliokuwa nao kiukweli hata angekuwa wapi, bado golikipa namba 2 ungekuwa ukimwangalia hivyo mwenyewe unajisuta. Hii jamaa hapana, kweli mimi sasa sistahili kuanza. Unakaa tu ukiwa hapa sistahili.
Hata yeye mwenyewe akamwambia kocha bana hapana.
Wewe mwenyewe kocha hapana, mwache tu aanze Diarra jamani. Diarra anajua jamani. Umeona? Yaani wewe mwenyewe tu unakubali Diarra anajua. Anadaka mpaka basi, yaani mpaka unasikia raha yani.
Ukimpelekea mguni anaucheza.
Kaka, yaani wewe si ndio unagombania namba na Djigui Diarra? Wewe mwenyewe unasema muache acheze. Yaani nimegundua kwa nini Abdulwahab Msheri, Khomeini Abubakari wamelizika tu kukaa benchi. Kaka, Djigui Diarra anachokifanya Young Africans sio masihara.
Masihara.
Sio masihara kaka mkubwa. Umeona? Ni golikipa bora kiukweli.
Cha msingi tu ni baadhi ya mechi ambazo zinaonekana hazina ule umuhimu sana, pressure kubwa na nini, wapewe magolikipa kwa sababu ya kupata game time, kwa sababu kuna siku ataumia kama hivi ameumia Djigui Diarra, unampa nafasi Abdul Msheri afu anaenda kuchoma, afu baadaye unamlaumu nini wakati hapati game time?
Presha kubwa pia. Anachoma.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia.
Bwana Mbukuzi, shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.